Ni kidogo hapo kulikuwa na matatizo ya kiufundi, lakini ukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba mradi wa kijamii wa maendeleo wa Uhuru wenye makao yake mjini Kisumu umeshirikiana na mashirika mawili ya Kijerumani kuleta huduma za afya karibu kwa wakazi wa mtaa wa mabanda wa Manyatta. Mashirika hayo mawili ya Kijerumani ni Dentist for Africa na Poverty and Health kutoka kule Ujerumani. Mwanzilishi wa shirika la Health Germany, Profesa Trabert, alikuwa mgombea urais wa Ujerumani mwaka 2022. Takriban wagonjwa 1000 wamehudumiwa wakiwemo watoto watatu waliokuwa na matatizo ya moyo. Mpango wa afya kwa wote bado haufikii kila mmoja, na hivyo serikali inapaswa kuchukua hatua za kuboresha ulinzi wa kijamii kwa kupanua upeo wa mpango huo.
The people who came here, they have a good program against worm infection, but sometimes they forgot to take the medicine. A lot of people have skin diseases and diseases with a respiratory tract, and also elder people, diabetes or a high blood pressure. And we have to explain that the treatment must be continued. And my experience is that there's a very beautiful and very competent staff here. We cooperate with a wonderful nurse. He is very sensible for the patients and very competent.
Niliangaliwa macho, ingawaje wakaniambia macho yangu ya mahali imefika nahitaji miwani, lakini wakanipa dawa. Hata miguu nikatibiwa, nilikuwa na shida ya mgongo na magoti nikapewa dawa, na hata meno nilikuwa na shimo nilifaa kung'olewa, kang'olewa. Sasa tuwashukuru sana kwa matibabu ya bure, manake wengi wa wakaaji hapa ni watu wale hawajiwezi vizuri.
Goal to achieve universal health coverage in Kenya has not been fully met, and that is why we want to make sure that people that need healthcare services are able to access them within a reasonable time. On average, we have been able to attend to a total of 78 patients every day from Monday this week, and today we have registered a total of 200 patients who seek services such as dental care and also medical services.
Baadhi ya viongozi na wafuasi wa chama cha ANC hapa jijini Nairobi wamepuuzilia mbali fununu zinazodai kuwa chama cha ANC kivunjwe na kujiunga na UDA. Viongozi hao wamesema watafanya kila wawezalo ili kuhakikisha kwamba chama hicho kiko imara na hakitajiunga na chama kingine.
Wakikuyu,